Jeneza.
Ndugu zangu, leo tunatimiza kazi ya kuzika mwili. Leo tunamsindikiza ndugu yetu Mama Yohana katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Mungu alimpa maisha ya duniani na sasa amemwita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tutauweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho yake ingie katika raha ya milele. Tunakuomba e Bwana, umpokee huyu ndugu yetu Mama Yohana katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote milele na milele. Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea,
Usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, ya neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani.
Sasa tumpeleke ndugu yetu kaburini. Tunatumaini kwamba siku moja tutakutana naye katika uzima mpya, apumzike kwa amani.
Basi naomba niwalike watoto wake wakiongozwa na sisi kwa ajili ya kufunika mwili wa mama yetu mpendwa.
Na wakati huo sasa tutaomba pia wale watakaotusaidia kubeba mwili waweze kusogea eneo hili, lakini pia tunaomba kwa sababu eneo la kaburini tayari kuna watu waliotangulia pale, tunawaomba watu wote tubaki hapa hapa isipokuwa mapadri, masista pamoja na familia ndio tuwaruhusu waelekee kule kwenye eneo la kaburi. Wengine tubaki hapa hapa tulipo.
Basi naomba tutoe nafasi kwa mapadri ambao hawakutoa heshima za mwisho kule mwanzoni waweze kutoa. Mapadri karibuni. Na masista, naomba zoezi liende kwa haraka kabisa.
Waliotusaidia kubeba mwili, karibuni, tunaomba sasa mje mtusaidie.
Tuombe. E Mungu, libariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyu Yohana ambaye mwili wake utazikwa humo, roho yake ingie ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki.
E Bwana, uwasamehe kwa wema dhambi zao, uzipokee kazi zao njema. Tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu huyu. E Bwana, uwatulize wote waliofiwa. Tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu.
Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunakuomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina.
Mwenyezi Mungu amependa kumwita kwake ndugu huyu toka uzima huu. Tunaweka sasa mwili wake udongoni urudie ulikotoka. Kristo amefufuka kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake afufue siku ya mwisho.
Huo ndio ni mwanzo Kiu ya kupata utakatifu, maana utashibishwa. Huo ndio ni mwanzo wa ufalme wa Mungu. Heri ukiwa na huruma, maana utahurumiwa. Huo ndio ni mwanzo wa ufalme wa Mungu. Heri ukiwa na moyo safi, maana utamwona Mungu. Huo ndio ni mwanzo wa ufalme wa Mungu. Tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele. Tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele.
Katika maji ulibatizwa, Mungu akamilishe ndani mwako alioanzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, tunaomba akupe furaha ya milele. Yohana, wewe ni uvumbi, utarudia kuwa uvumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Basi tunamkaribisha MC kwa utaratibu wa kuweka udongo. Basi naomba
Asante baba padri. Naomba sasa baada ya mapadri kuweka udongo, tunaomba masista wawakilishi waweze kuwakilisha kuweka udongo.
mapadri kila vikari padri mmoja mmoja. Namkaribisha vikari wa Hai, mwakilishi vikari ya Rombo, vikari ya Moshi na vikari ya Vunja. Namkaribisha pia mwakilishi wa mama mkuu, shirika la masista wa kazi ya Roho Mtakatifu, mwenyekiti umoja wa mapadri pia UMAWATA jimbo la Moshi. Mapadri wazaliwa parokia ya Kindi, mapadri wanaohudumia parokia ya Mawela na masista kutoka parokia ya Kindi.
Tumebeba bado.
Amina.
Tunaomba tuweze kwenda kwa haraka kidogo kama tunavyoona hali ya hewa. Nadhani tayari mapadri wamekwisha itwa wale watakao wakilisha pamoja na masista. Tunaomba watoto wa marehemu Ernest na mke wake, Jerome na familia, Ernest na familia, Josephine na familia, Mary na familia. Wawakilishi wa viongozi wa serikali, kwanza kabisa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Moshi Vijijini, mwenyekiti wa halmashauri wilaya ya Moshi Vijijini, mwenyekiti wa kitongoji cha Kimara, mheshimiwa diwani, madiwani wako kama wanne, diwani wa kata ya Kindi, diwani wa kata ya Uru Kusini na madiwani wote ambao wako hapa, mwakilishi kutoka familia ya Ruta, mwakilishi mmoja kutoka ukoo wa Senya, mwakilishi mmoja kutoka ukoo wa Minja, mwakilishi mmoja kutoka ukoo wa Mrema, familia ya Pius na mke wake, mwakilishi kutoka Tazara, mwakilishi kutoka parokia ya Magurunza, kamati ya fedha, mwenyekiti wa ukoo wa Soka, familia ya Bwai, familia ya Kirita, wajomba na mashangazi upande wa mama, wajomba na mashangazi upande wa baba, jirani mmoja kwa niaba ya majirani, mjukuu mmoja kwa niaba ya wajukuu na kitukuu mmoja kwa niaba ya vitukuu. Basi tunaomba mafundi waweke mbao, ile mbao tuweke hapo mashada baada ya mapadri kuweka msalaba wa kaburi. Yesu wa nikupende wako moyo. Basi baada ya hapo tunaomba Baba Padre aweze kuweka msalaba.
Ee Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini.
Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu, tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe, ee Bwana, apumzike kwa amani. Yohana, uandikwe ishara ya Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii ya msalaba, upumzike kwa amani.
Basi tunaomba shada la msalaba liletwe na atakabidhiwa Vika General ambaye ni makamu baba askofu. Tunaomba shada la msalaba akishirikiana na baba Padri Soka.
Apumzike kwa amani.
Naomba mavikari wote waweze kuweka mashada katika kaburi au wawakilishi wao. Mwenyekiti wa umoja wa mapadri, mapadri wazawa wa parokia ya Kindi, mapadri kutoka parokia ya Bawera, mtoto wa mama, mwakilishi masista wa shirika la kazi ya Roho Mtakatifu,
Apumzike kwa amani.
watoto wa marehemu, watoto marehemu Modesti na familia, Jerome na familia, Evariste, Josephine na familia, Mary na familia. Wataweka shada lililoandikwa mama. Watoto wakishaweka shada, tunaomba sasa viongozi wa serikali, viongozi wa serikali. Basi baada ya watoto kuweka la jumla, sasa ninaomba watoto waweze kuja kuweka sasa shada wao kama familia. Kwanza familia ya Modesti, familia ya Modesti ikifuatiwa na familia ya Jerome. Baada ya familia ya Jerome, naomba familia ya Evaristi.
Apumzike kwa amani.
Ifuate familia ya Josephine. Baada ya familia ya Josephine ifuate familia ya Mary. Baada ya familia hiyo, bila shaka tumemaliza upande wa watoto.
Na sasa naomba viongozi wa serikali wakiongozwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Moshi Vijijini, Mheshimiwa Sirili Mushi. Wafuate mwenyekiti wa halmashauri ya Moshi Vijijini Morris Makoi. Wafuate waheshimiwa madiwani kata ya Kindi, kata ya Uru Kusini, Advocate Kitali. Ifuate familia ya Ruta. Familia ya Ruta, mwenyekiti wa kitongoji cha Kimara, mwakilishi kutoka ukoo wa Senya, Leo Senya wakilishe, mwenyekiti kutoka ukoo wa Minja, mwakilishi kutoka ukoo wa Mremba, ukoo wa Soka, mwenyekiti wa ukoo wa Soka awakilishe wa Soka, familia ya Piusi na mke wake. Tunashukuru pia mwenyekiti wa CCM mkoa wa Kilimanjaro pia yuko hapa na tunaomba akabidhiwe shada. Mheshimiwa Patrick Boisafi pia yuko hapa. Shirika la Moyo Mtakatifu wa Yesu Kindi, mwakilishi kutoka Tazara,
Apumzike kwa amani.
mwakilishi kutoka familia ya Mboya, familia ya Alexi Soka, makamanda wa jeshi JKT Msangi, mwakilishi kutoka parokia ya Mavurunza, kamati ya fedha, mwakilishi kutoka ukoo wa Nyingi, mwakilishi kutoka familia ya Bwai, mwakilishi kutoka familia ya Kirita, mwakilishi kutoka kwa wajomba pande zote mbili, kule alikotoka mama na kule ambapo wanasema kwamba huku mama yao ametoka kwenye mji huu. Mashangazi upande wa mama na upande wa baba, wajomba na mashangazi pia upande wa baba, mwakilishi wa majirani, wanajumuiya, mwakilishi kutoka umoja wa wanakindi waishio Dar es Salaam, mwakilishi kutoka jumuiya ya Mtakatifu Dominiko Mbezi, mwakilishi kutoka James Faraja Group, St. James Faraja Group, mwakilishi kutoka Madaweni Group, mwakilishi kutoka shirika la Moyo Mtakatifu wa Yesu Mabogini, mwakilishi kutoka Mawela, mwakilishi kutoka Kindi Family, mwakilishi kutoka parokia ya Stopover, nafikiri ndio Mavurunza hiyo, mwakilishi kutoka Kindi na Amani Primary School, mwakilishi kutoka Wawata Kimara, mwakilishi kutoka Mwamko Group, Mwakilishi kutoka Moyo Mtakatifu wa Yesu Mawela, mwakilishi kutoka Radio Maria Tanzania, mwakilishi kutoka Parokia Teule Kugeuka kwa Sura kwa Yesu, mwakilishi kutoka Walezi wa Utoto wa Yesu Magogini, mwakilishi kutoka kitongoji cha Kimara. Naomba niwakaribishe nguvu kazi. Tunaomba wajukuu walete shada lao. Wajukuu karibuni, leteni shada. Wajukuu karibuni. Wajukuu na vitukuu wafuate hapo hapo. Wajukuu na vitukuu. Baada ya mafundi kumaliza kazi ya kulifunika kaburi hili kwa zege, mwishoni kabisa pakishakaa vizuri, wajukuu mtakuja kuwasha mishumaa mkishirikiana na vitukuu. Basi naomba mweke hayo moja moja. Basi baada ya hapo naomba nimkaribishe Baba Padre kwa ajili ya kumalizia. Wote tutarudi kule kwenda kumalizia ratiba na mambo mengine yatamaliziwa na mafundi.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe. Kwa maombezi ya Mama Bikira Maria. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Atukuzwe Baba na Mwana. Baba Mungu, tunasema asante kwa mema yote uliotujalia tangu ulipomchukua mama yetu Yohana. Yote yamekwenda vizuri kwa sababu wewe mwenyewe umeyabariki. Tunakuomba uendelee kutubariki sisi tulioko hapa tuweze kuishi kuendana na amri zako. Tunakuomba tunapomalizia siku ya leo, ubariki kilichoandaliwa kwa ajili yetu tukitumie. Tubariki waliokiandaa na sema tutakitumia tupate nguvu ya kutumikia vyema. Tunakuomba vile vile tutakaporudi majumbani, bariki watakaosafiri, vyombo vyao vya usafiri, madereva wao, na sisi tutakapobaki hapa nyumbani tukae salama kwa amani na upendo, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tunaukimbilia. Bwana awe nanyi. Mungu Mwenyezi awabariki Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kwa kuzingatia itifaki na waombolezaji, tumsifuni Yesu Kristo. Mimi hapa naomba nitoe matangazo mawili kwa sababu Baba Padri Soka ameshatoa tayari shukrani za familia. Napenda niwatangazie kwamba siku ya kuvunja taka itakuwa Jumatatu ijayo. Jumatatu ijayo saa 7. Naomba wote tushiriki. Lakini la pili, naomba kama kuna mtu alikuwa anamdai mama au mama alikuwa anamdai, tafadhali naomba umuone Ebert Soka Ndani ya siku 4 hizi tunazosubiria kwa ajili ya kuvunja tanga. Lakini naamini kwamba mama atakuwa na dai kuliko kudaiwa. Kwa hayo machache niseme asanteni sana. Tuombe Mungu mrudi salama makwenu. Asante.
Baba wakili wa askofu wamekwisha kibariki chakula, kwa hiyo wapishi tunaomba tuweze kujipanga kwa ajili ya kutoa hiyo huduma. Zipo buffet za kutosha kila eneo ambalo mmekaa, kuanzia hapo ilipokaa kwaya.